Naam, ebana mambo vipi? Naitwa Mr. RJ. Katika siku ya leo pia naenda kukuelekeza namna ya kupiga wimbo wowote kwenye kinanda au namna ya kucheza wimbo wowote kwenye kinanda. Mara nyingi unaweza ukawa upo kanisani unasikia mtu akiwa anaimba unatamani kumpigia, au unaweza ukawa unasikiliza redio ukasikia wimbo fulani ukaupenda, au unaweza ukawa na wimbo wako fulani unaupenda ila unatamani kuupiga kwenye kinanda. Sasa nimeshafundisha vitu vingi sana kuhusiana na kinanda, kuanzia mambo ya noti, kuanzia scale, lakini pia kodi, kodi inversion na vitu kama hivyo. Sasa hivyo vitu vyote tunawezaje kuvitumia sasa kuweza kupiga wimbo ambao unaupenda au wimbo ambao unautaka? Sasa ndipo kitu ambacho naenda kukuelekeza kwa sasa. Kwanza kabisa, katika vitu vyote ambavyo nimekufundisha, matofali au vitu ambavyo tutavitumia kuunda wimbo au kupiga wimbo wowote, au vitu ambavyo, au tuseme ile skeleton ya wimbo wowote inakuwaga ni kodi, kama ambavyo nimeshai kukufundisha. Na kodi nimesema zipo nyingi. Kuna major kodi, kuna minor kodi, kuna diminished kodi, kuna augmented kodi, kuna suspended kodi na vitu kama hivyo. Major kodi manake ni kwamba ni kodi ambayo ni kuu. Kodi kuu, major ni kitu ambacho ni kikubwa au kikuu. Kwa major kodi ni kodi kuu. Kuna minor kodi ni kodi ambazo ni kodi ndogo tuseme. Kwa hiyo ukianza kuwa na major maana utapata hapo hapo minor. Kuna kitu kinaitwa diminished kodi. Kwa kitu diminished maana yake ni kitu ambacho kimepunguzwa. Kuna augmented ni kitu ambacho kimeongezewa. Kuna suspended kodi. Kususpend ni kuning'iniza, kitu ambacho kimening'inizwa kinatakiwa kiangukie sehemu. Kwa hiyo sitaki kupoteza sana kwa sababu sijajua wewe una library gani ya kodi. Kwa hiyo kama ambavyo nimesema, kodi ni kama tofali. Kwenye ujenzi matofali yanatumika ya aina mbalimbali. Kuna tofali ambalo ni zima, kuna nusu tofali, kuna robo tofali, kuna kipande ka tofali, ili mradi nyumba iwe imekamilika. Kwa hiyo uwezo kaniambia kwamba unaweza kujenga nyumba yote kwa kutumia matofali makubwa peke yake. Lakini ukitaka nyumba iwe complex zaidi au ipendeze zaidi, utachanganya matofali ya design. Kwa sasa tofali tuseme ni kama kodi. Kwa sasa ili uwe advanced pianist itakubidi ujifunze kodi nyingi kwa kadri iwezekanavyo. Kwa hiyo mtu ambaye anajua kodi nyingi, manake upigaji wake unakuwa na nyama nyama nyingi. Kwa sasa hapa nitaenda kukuelekeza sasa. Kwa vitu ambavyo nimeshafundisha tayari kwenye series yangu, nimeshafundisha kodi ambazo ni sita. Nitatumia C major scale kama kawaida ambayo natumia kufanyia instruction. Kwa mfano tuna moja, tuna mbili, tuna tatu, tuna nne, tano, sita. Hizo ndo kodi kuu ambazo tunazo, ambapo tuna major tatu ambayo ni 1, 4 na 5, lakini tuna minor tatu ambazo ni 2, 3 au 2, 3 pamoja na nini na 6. Hizi ndo kodi ambazo tunazo mpaka sasa kwa wale ambao nimeshafundisha, lakini mtu anaweza kawa tayari anazijua kodi, una diminished unazijua, lakini kila scale. Sasa hapa mimi nafundisha kwenye C major scale au kwenye key ya C, napiga kwenye key ya C. Sasa wewe mwenyewe unaweza kawa na umejifunza kwenye key yako nyingine yoyote, lakini unazijua hizo kodi. Kwa mimi tu ambacho lengo la video ni kukuelekeza namna ambavyo unaweza ukapiga wimbo wowote. Kwanza kabisa kama ambavyo nimesema, msingi wa kujenga wimbo au wimbo umejengwa na nini? Umejengwa na kodi, ndo skeleton ya nini ya wimbo. Sasa kitu cha kwanza unapo approach wimbo ambao unausikia tunataka kuupiga, kitu cha kwanza tambua key yake. Kuna video nimeshaeleza vizuri kuhusiana na kutambua key ya wimbo. Ukishatambua key ya wimbo, au kama ni wimbo mtu anaimba, mwambie aimbe kwenye kulingana na key ambayo unapiga. Unamtunia, na kumtunia maana yake unabonyeza kodi namba moja ile ya ile key. Kwa mfano kama ni C, kama ni F sharp labda, kama ni F, kama ni G, kama ni D. Kwa hiyo inategemeana sasa na unataka wewe huyo mtu Aimbe au wewe unapiga key gani, kwa hiyo utamtunia. Kwa sababu sisi ni C, key yetu ni hii hapa. Umeona? Kwa sasa kama ni mwimbaji anaimba unamwambia aimbe kwenye key yako, lakini kama anashindwa kuimba utafanya utatranspose. Kwa mfano kama hapa tukitranspose hapa tumepandisha, napiga C lakini inalia katika mlio mwingine ambao upo transposed. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza, ni kutambua key ya huo wimbo. Hata kama unataka kufuatiliza wimbo na ni unausikia kwenye simu, hakikisha unautranspose kwanza paka kwenye key ambayo wewe unaijua. Ukishafikia hiyo hatua, unaanza sasa kitu cha pili ni kutafuta kodi ambazo zimetumika. Kwa mfano nitatoa baadhi ya mifano michache. Kwa mfano wimbo wa Despacito. Nina library zangu, nina 1 na 2 na 3 na 4 na 5 na 6 pia, na kodi zangu hizo sita. Kwa hiyo katika hizi kodi lazima wimbo huo unakuwa umetumia baadhi ya kodi. Ni nyimbo chache sana ambazo zinatoka nje ya hizi kodi sita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, nyimbo chache sana. Nyimbo nyingi popular zimetengenezwa tu kwa kutumia nyimbo hizi kodi major pamoja na minor. 2, 3, 6, 1, 4 na 5. Haya, kwa mfano labda wimbo wa Despacito, Na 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 na. Kwa maana yake unaangalia ile kodi progression ambayo anafuata. Kodi progression ni mtiririko wa kodi ambao wanautumia. Kwa mfano nikipiga labda 1, nikipiga 5, 4, nikipiga 1 tena, nikipiga 5, naona sio hiyo, lakini unaangalia kwamba ule mzunguko wa kwenye huo wimbo anaanzia kodi gani. Kwa mfano naona hapo nishapata. Kwa maana yake hapo nilichokipiga ni progression ya wimbo wa Despacito ambao kumbe unaanza na 6, unafuata 4, unafuata 1, unafuata 5. Kwa maana yake unasikiliza kwenye wimbo alafu unakuwa una test kwamba ni progression gani ambayo inaingia. Kwa mfano labda wimbo mwingine kama Hello from the other side. Haya, naangalia. Kumbe nayo ni hiyo hiyo 6 4 1 5. Haya. Yaani zimetofautiana tu ule muondoko. Hii ya Despacito ilikuwa lakini huu ni Hello from the other side. Na, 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 to tell you, na, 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 na. Kitu kama hicho. Kwa ni wewe tu sasa na ujuzi wako. Kwa mfano hiyo hiyo progression. Progression ni mtiririko wa kodi, inaanza ipi na maliza ipi. Kwa mfano kuna wakati wa giza mbele sioni najiuliza. Kwa hiyo ukishapata mtiririko wa kodi tayari unaweza ukampigia mtu wimbo. Hata kama mtu ni ametunga wimbo wake, unaangalia tu kwamba ni mtiririko gani wa kodi unaingiliana na kila anachokiimba. Hiyo ni hatua ya kwanza kabisa, ni kutambua kodi progression. Kwa ukishatambua kodi progression, basi mtu utafanyaje? Utaweza kumpigia wimbo. Haya, kwa mfano labda wimbo mwingine nianze labda na 4. Haya, kwa mfano Shine bright like diamond, shine bright like diamond, na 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 na. Kwa hiyo ni wimbo ambao unaanza na 4, unafuata 6, unafuata 5, alafu unarudi wapi? Unarudi 6. Haya. Kwa ni, yani vitatofautiana tu mapigo yanavyoenda na muondoko utatofautiana. Kwa kama hapa ni na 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 Unafanya tu hivyo. Kwa kitu cha kwanza ni kutambua kodi. Kwa nyimbo zote zimetengenezwa na kodi. Kwa ukishajua kodi manake unaweza ukapiga wimbo wowote. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza. Haya, kitu kingine labda simple. Sita mwacha Bwana milele milele. Hii hapa tuna sita mwacha Bwana na moja milele tano, na alafu nakuja tena moja. Sita mwacha Bwana milele milele. Kwa ni kutambua kodi. Hiyo ni hatua ya kwanza kubwa. Ni kutambua tu kodi. Wimbo wowote, wimbo wowote. Sasa hizi ni nyimbo ambazo zina mzunguko mmoja. Kuna nyimbo zingine ambazo zinakuwaga na progression zaidi ya moja. Labda wimbo unafika chorus unabadilisha nini? Unabadilisha inabadilisha progression. Ni wewe tu kutambua kodi za hiyo sehemu ikibadilika. Au unaweza kukuta wimbo intro inalia kivingine afu baadaye inabadilika kwenye beat na nini. Ni wewe, lakini kitu kikubwa ni kutambua tu kodi ambazo zinatumika kama ambavyo nimeweza kukuonesha pa hapo. Hiyo ni hatua ya kwanza kubwa. Hatua ya pili sasa, baada ya kuwa umezitambua kodi, ni kutumia vitu vyote ambavyo nimeshakuelekeza sasa, ili sasa huo wimbo uvutie. Kwa mfano tushajua wimbo wetu unaanza na 4 na 6, alafu ikafuata 4, alafu ikafuata 1, alafu ikafuata 5. Kwa hiyo tushajua mzunguko wa wimbo, labda kama huo labda wa Rwaga, kuna waka, mimi ni wa juu. Kwa unaanza sasa, ushajua kodi, unaanza kutumia vitu vyote ambavyo nimekuelekeza. Utatumia chord inversion, utatumia improvisation ili sasa kunogesha upigaji wako. Kwa badala ya kupiga tu na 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 kuendelea. Kwa unaweza ukaanza sasa kupiga hivyo na kuendelea. Kwa utajikuta tu yani mtu anafurahia. Kwa tayari unakuwa tayari ushapiga wimbo. Kwa kitu kikubwa ni ile hatua ya kwanza ambayo ni kutambua kodi. Kwa kisha tambua kodi, wimbo unasema sita mwacha Bwana milele milele, sita mwacha Bwana milele milele. Haya. Kwa hiyo ile hatua ya pili sasa unaanza kutiatia nyama, kwa sababu ushakuwa na skeleton. Yaani ni kama nyumba ushaijenga sasa, manake matofali peke yake hata unaanza kufanyaje? Kufanya finishing, kupiga lipu, kufanyaje, kujaza jaza magepu na nini, ndio hivyo na kuendelea sasa hapo. Yaani hizo ni finishing. Unatiatia nyama nyama, unapiga lipu, unapiga rangi, ila matofali ni kodi. Kwa kodi zipo nyingi kama ambavyo nimesema. Ila sasa tuendelea kujifunza kodi taratibu taratibu, lakini meja peke yake. Kwa mfano hiyo 1 2 4 3, huo wimbo ni unaweza ukaupiga tu ukanoga kwa ukijua improvisation vizuri.
Hapo na mazoezi yako, lakini hicho ndo kitu kikubwa, unatakiwa utambue kodi. Ukishaweza kutambua kodi zilizotumika, basi utaweza kupiga wimbo. Kimsingi kuna nyimbo chache sana ambazo zina deviate kwenye zile kodi major na minor. Kwa utakuta kuna nyimbo labda zinatumia suspended. Sasa ila hizo sasa ni udambwi udambwi sasa, yani una nini, lakini basic chord ni major na hizo minor. Kwa tutaendelea kujifunza mambo mengi zaidi kuhusiana na kodi kwa wakati mwingine, lakini leo ningependa tujifunze hicho kitu. Asante sana kwa kufuatilia, karibu katika video nyingine.